Naam, habari za asubuhi mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Baragumu, ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2026, siku muhimu sana kwa upande wa vijana, ikiwa ni siku ya kimataifa ya vijana ambayo inaadhimishwa kote ulimwenguni. Ni siku ambayo ilipitishwa na Umoja wa Mataifa katika kuangalia mwenendo mzima wa masuala ya vijana, ikiwemo masuala ya kiuchumi, maendeleo, lakini vile vile changamoto zinazowakabili. Lakini vile vile kwa hapa Tanzania tukumbuke leo pia ni siku muhimu sana kwa upande wa kule Zanzibar, ambapo ndo lile tamasha la Kizimkazi linaanza hii leo. Lakini hayo sitaki kuyagusia sana kwa sababu mwanahabari wetu Emmanuel Mwakapotela yupo kule na atatuletea yale yanayojiri huko Zanzibar, eneo lile la Kizimkazi. Lakini kwa upande wa vijana tutakuwa naye Leonard Mwacha kutoka kule Dodoma. Basi mimi niwapitishe kwa uchache tu katika yale ambayo tumeandaa hapa studio, nikianza na taarifa moja kubwa ambayo tunayo, inamzungumzia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka wana CCM na wananchi kwa ujumla bila kujali itikadi zao kuyaenzi na kuyalinda mapinduzi ya mwaka 1964 yaliyoleta ukombozi na kuondoa unyonge na dhulma kwa Wazanzibari. Rais Samia amesema kuendeleza mapinduzi ni kuendeleza urithi na kutambua mchango wa waasisi wa mapinduzi. Hebu tuisikize taarifa hii na kisha nitarejea.
Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa nasaha hizo kwa wananchi wakati akizungumza na wanamaskani tatu za CCM ambazo ni Kachorora, Kisonge na Kisonge Makontina, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kuwapongeza na kuwashukuru wana CCM kwa heshima waliokipatia Chama cha Mapinduzi wakati wa uchaguzi mkuu Oktoba 25.
Tuwe wamoja. Tukitengana, tukigombana, tukihasimiana, hatulindi mapinduzi yetu na tunasaliti wazazi wetu. Kutofautiana ni lazima, lakini tukumbuke kwamba tuna urithi tulioachiwa nayo ni nini? Mapinduzi ya Zanzibar. Na mapinduzi lengo lake ni maendeleo, ustawi wa wananchi, na alhamdulillah.
Katika mkutano huo, Dr. Samia anawahimiza wananchi kuilinda tunu ya amani iliyopo nchini, huku akisisitiza haja ya kuzifufua maskani za CCM.
Ukipita ukiona vijumba vya maskani vinasikitisha. Sasa viongozi wa maskani tatu hizi, vaeni kiatu twende tukaziamshe maskani ndani ya Zanzibar. Maskani ndiyo uhai wa chama chetu, yale ndiyo mashina yetu, ndiyo uhai wa nini? Sasa viongozi, nyinyi ndio maskani kaka, maskani dada, maskani mama, vaeni kiatu tukaamshe wengine.
Katibu wa NEC Idara ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Zanzibar, Hamisi Mbeto Hamisi, anasema hatua ya Dr. Samia kukutana na maskani inawakumbusha wajibu wa viongozi kushuka ngazi ya chini kwa wanachama.
Sisi viongozi tunapaswa kujifunza kwa mwenyekiti. Tunatakiwa viongozi tushuke chini walipokuwa wanachama, na leo mwenyekiti amekuja hapa kwenye maskani ya Kisonge kwa kuashiria kwamba huku ndo kwenye wanachama na huku ndo kunapoanzia siasa ya CCM.
Hotuba yake mmemsikia mwenyekiti akielezea. Imemfurahisha zaidi kuona hizi maskani zina umoja. Hilo ndo lengo kuu, kuja kutukumbusha sisi viongozi wa ngazi ya wilaya, ya matawi, wadi, kwa bwana umoja ndo kila kitu.
Nao baadhi ya wanachama wakaelezea furaha yao juu ya ujio wa mwenyekiti wa CCM Taifa.
Ujio wa mwenyekiti leo tumepata faraja sana wana maskani ya Kisonge, kwa vile kaja kutushukuru kwa uchaguzi ambao tulikuwa tumefanya, na kweli tulipania kikweli kweli kila majimbo na tumefanya vizuri. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan kwanza kwa maendeleo aliyokuwa kayafanya.
Maskani hii ni ya waasisi au ya mwanzo katika zilizoanzishwa, na mama anajua mchango mkubwa wa Kisonge, na leo kuja hapa wanachama, viongozi, tumefarajika kwamba mama kaja kakumbusha, kaja katuelekeza kwamba maskani ndio msingi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi.
Mkutano huo wa mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uliofanyika katika viwanja vya maskani Kaka Kisonge, ulipambwa na burudani mbalimbali. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Juma Kasim kutoka kule Zanzibar. Na Mheshimiwa Rais leo pia atakuwa mgeni rasmi katika tamasha lile la Kizimkazi, ambapo baadaye tutajiunga na Emmanuel Mwakapotela kutoka huko. Basi kama nilivyokuarifu pale mwanzo, mambo yangu ni makubwa tu mawili leo.
Nikizungumzia kuhusiana na siku hii ya vijana kimataifa, lakini na swala zima la tamasha la Kizimkazi. Tukiangalia siku hii ya kimataifa ya vijana, maadhimisho ya siku ya kimataifa vijana inaadhimishwa kila Agosti 12 kwa lengo la kuthamini na kutambua mchango wa vijana katika maendeleo ya jamii na dunia pamoja na kuangazia changamoto zinazowakabili. Maadhimisho ya siku ya vijana kimataifa yanaendelea ama yameanza kule Dodoma jana tarehe 11, ikisisitizwa kuwa tofauti za kimazingira hazipaswi kuwa kikwazo cha vijana kufikia ndoto zao za kiuchumi pamoja na zile za maendeleo. Maadhimisho hayo pia yamebeba kauli mbiu ambayo inasema different contexts, common aspirations, ikiwa na maana mazingira tofauti, fursa sawa, na hasa kwa hao vijana. Basi nisiwe msemaji sana. Mwanahabari wetu Leonard Mwacha kutoka kule Dodoma amepata fursa ya kuzungumza na vijana mbalimbali na kuwasikiliza nini hasa wana uelewa wao kuhusiana na siku hii ya leo, lakini vivyo wamegusia changamoto zao na namna ambavyo wangependa kuona wanatendewa kama vijana. Leonard Mwacha, pokea kijiti.
Asante sana Dorcas Raymond pamoja na jopo zima la BARAGUMU Live kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Na kama ambavyo umesikia, leo ni tarehe 13 Agosti 2026, ambapo kila inapotimia tarehe kama ya leo, basi vijana duniani wanaadhimisha siku yao. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba leo ni siku ya vijana, na kauli mbiu ambayo inaongoza siku ya leo ni kwamba mazingira tofauti, lakini fursa sawa kwa vijana wote. Sasa maadhimisho haya ya Kitanzania yanafanyika hapa jijini Dodoma, makao makuu ya nchi, na kama ambavyo unaona umati wa vijana wanaendelea na shamra shamra mbalimbali kwa ajili ya kuadhimisha siku yao, wakiwa wanafurahia fursa mbalimbali katika mazingira tofauti walionayo. Lakini kumbuka kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza vijana wanashuhudia pakiwepo na wizara ambayo ni maksusi kabisa kwa ajili ya maendeleo ya vijana. Lakini kumbuka mashirika mbalimbali, taasisi, wizara zinatekeleza afua mbalimbali, program mbalimbali ambazo zinawahusu vijana. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wananufaika na fursa mbalimbali, lakini pia kupambana na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya ajira na vitu vingine kama hivyo. Sasa natamani kuzungumza na baadhi ya vijana. Kwanza kabisa natamani kufahamu siku hii ina maana gani kwao, siku ya vijana ulimwenguni, ni vitu gani ambavyo wanavifurahia wao kama vijana wa taifa la Tanzania? Unakuita nani?
Naitwa Itumbi Joseph Itumbi, natokea shirika la Capacity Building for Youth Organization.
Siku hii ambayo vijana sisi sasa nikiwemo na mimi hapa tunaadhimisha siku yetu, siku ya vijana ulimwenguni. Kwanza hii siku ina maana gani kwetu sisi kama vijana, hususan vijana wa Kitanzania?
Siku ya vijana kimataifa ina maana kubwa sana kwetu. Jambo la kwanza ni kutambua mchango wa vijana katika kuleta maendeleo endelevu katika taifa na mataifa tofauti tofauti katika dunia yetu hii. Kwa hiyo siku ya vijana kimataifa ina maana kubwa sana ya kutambua michango ya vijana, fursa za vijana, kila kitu kinachohusiana na movement zote za vijana kimataifa.
Basi haina shida. Naam, tunaendelea kuzungumza na vijana ambao wanajivunia siku yao ya leo. Sasa nataka nizungumze na mdada. Nimekuta wanapiga stories zimekolea kweli. Mlikuwa mnaongea nini kwanza hapa?
Nilikuwa namshauri kwa sababu yeye yuko secondary school and
Hebu njoo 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 njoo. Nataka umpe ule ushauri uliokuwa unampa. Ulikuwa unamwambia haya, mwambie mdogo wangu ulivyokuwa unaanza.
Okay. Nilichokuwa najaribu kumshauri kwamba wasichana wengi sasa, hasa sasa hivi tumekuwa tunazuia ule uwezo wetu wa ndani. Yaani ni kweli tuna potentials kubwa sana ndani yetu, lakini tunajizuia sisi kujiexpose kwenye jamii. Na vitu ambavyo vitatu expose kwenye jamii ni matukio kama haya, kwa sababu unakutana na watu wakubwa, pengine uwezo wako unaweza ukahisi ni uwezo mdogo sana, lakini the moment unakutana na watu wakubwa inakujenga wewe na kukutengenezea ule uwezo wako wa ndani ili uweze kukuza kile kilichopo ndani yako.
Unadhani hapa tulipofikia sasa hivi tuna enjoy ile kuwa na fursa sawa kwa vijana bila kujali jinsi walionayo, pengine kama ni mwanamke ni mwanaume? Unadhani kuna jamii sasa hivi imeshakubali kwamba kila mmoja anapaswa kuenjoy hizo fursa sawa?
Jamii sasa hivi ime improve kidogo, kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo yalikuwa yanaathiriwa na mila na desturi mbalimbali ambazo zilikuwa zinawazuia wanawake au wasichana kujihusisha katika mambo mbalimbali ya kijamii. Kwa mfano, Makongamano kama haya kwa kipindi cha nyuma tungetegemea kwamba namba kubwa iwe ni ya watoto wa kiume, lakini kwa sasa hivi kumekuwa kuna elimu jumuishi hasa hasa katika masuala mazima ya afya, maendeleo ya jamii, uchumi, ambayo imetusaidia sisi kama wasichana au watoto wa kike kuwa na fursa sawa kama vile wenzetu wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo serikali imeendelea kusaidia jinsia zote kuwa na haki sawa katika mambo mbalimbali ambayo inawezesha serikali, inawezesha jamii kuwa na ule ujumuishi na kila mmoja amekuwa sehemu ya kuchangia katika mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye jamii zetu.
Naam, ni maadhimisho ya kimataifa ya siku ya vijana ulimwenguni. Uzuri wa jukwaa hili ni jukwaa ambalo ni jumuishi.
Mimi naitwa Rafael Genes, natokea Capacity Building for Youth Organization.
Okay. Siku ya vijana kimataifa, wanasema mazingira tofauti, fursa ziwe sawa kwa kila mtu, wakiwemo nyie ndugu zetu na vitu vingine kama hivyo. Unafikiri una enjoy to the fullest, unafurahia jukwaa hili ukioanisha na namna ambavyo majukwaa yote na serikali pia ikileta ile falsafa ya ujumuishi, au bado unahisi tunaadhimisha siku ya kimataifa vijana huku bado vijana wenye mahitaji maalum au nikisemea wenye ulemavu bado hawajatambuliwa katika mchango wao? Kwa upande wako unaionaje?
Kwa upande wangu mimi kiukweli siwezi nikasema kwamba ni uhakika 100% kwamba vijana wa sisi wenye hii hali ya ulemavu kuwa tunaunganishwa kwenye matukio moja kwa moja, ila kiukweli tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli wanatushika mkono sana sisi watu wenye ulemavu, hawajatuacha nyuma. Kila fursa tunapatiwa watu wenye ulemavu, fursa yoyote, hakuna ambako sisi tumetengwa kwamba hii fursa hii kijana huyu hataweza kufanya. Kila kona utakapokuta vijana, fursa ya vijana wengine ambao wako sawa na sisi lazima tutakuwepo. Yaani inapokuja kutokea sisi hatupo ni uoga wetu sisi wenyewe, lakini hakuna mtu anayetuzuia sisi kufanya fursa yoyote.
Wananiita Everest Matthew Malia, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka huu.
Umehitimu,
Nimemaliza, nasubiri matokeo.
ushamaliza, na kwa hiyo umemaliza na ukaamua kushona suti.
Mimi kuvaa suti ni kawaida yangu.
Ni uhakika wa ajira ni ndugu yangu, au ni vitu vyako vya kawaida tu?
Hapana, linapokuja swala muhimu kwenye matukio kama haya ya kiserikali lazima uvae kulingana na muktadha wa tukio. And by the way, mimi nilikuwa kiongozi pale University of Dar es Salaam. Kwa hiyo vitu kama hivi sio vigeni kwangu. Kupendeza, kuvaa suti ni jambo ambalo ni kawaida.
Bora kama unamsema mtangazaji hapa mwanangu,
Na hapana, wewe upo kazini, kazi yako inakuruhusu.
bora hata amenitetea maana nikisharudi kwenda kubadilisha sasa hivi. Anyway, by the way, umesema matukio muhimu kama haya lazima utokelezee hivi. Ili tukio la siku ya vijana kimataifa 2026 hapa jijini Dodoma, kwako lina maana gani kwako?
Kwanza tukio hili lina maana kubwa sana. Kama ambavyo mimi nimetoka Dar es Salaam nimekuja Dodoma ni kwa ajili ya hili tukio tu. Yaani nimekuja kwa ajili ya hili tukio. Kwa hiyo naweza nikasema ni tukio ambalo lina umuhimu kwa sababu ni tukio ambalo linatukutanisha vijana. Tumepata nafasi ya kusikiliza madini kutoka kwa wataalamu wa masuala mbalimbali, ambapo tumeweza kupata elimu kuhusiana na masuala ya afya, tumepata elimu kuhusiana na masuala ya ajira, lakini pia tumepata elimu kuhusiana na masuala ya teknolojia.
Vijana sisi kama sisi, sasa nazungumza mimi na wewe, sisi hapa vijana tufanye kikao cha dharura, tufanye nini ili tufikie hizo fursa sawa?
Kwanza vijana tunatakiwa tuamke. Naposema vijana tunatakiwa tuamke na maanisha nini? Kwanza fursa zipo nyingi sana ambazo sisi kama vijana tunaweza tukazitumia hizi fursa katika kujipatia kipato. Tumezungumzia masuala ya teknolojia. Teknolojia sasa hivi imekuwa. Tunapozungumzia AI, AI inatupa sisi vijana fursa nyingi. Kwa hiyo sisi vijana tukiitumia vizuri kwetu sisi inakuwa ni ajira, lakini tukiitumia pia vizuri kwetu ni sawa, inatusaidia sisi kuonekana, lakini pia kuweza kuwafikia watu mbalimbali. Lakini pia kitu kingine, naposema vijana tuamke, namaanisha kwamba hizi fursa ni lazima tuzitafute. Umeona? Kwa sababu vijana tunasema ni taifa la leo, sio taifa la kesho. Vijana tunaanza leo. Kwa hiyo sisi kama vijana fursa hizi inabidi tuanze kuzitafuta mapema. Mimi nimetoka Dar es Salaam nimekuja kwa sababu ninaamini ninakuja kupata fursa. Kuna vitu nitajifunza, lakini pia nakutana na watu mbalimbali ambao leo na kesho wanaweza wakawa ni sehemu ya mimi kufikia ndoto zangu ama kufikia malengo yangu.
Da, sema unajua nini mwanangu, alikushonea suti muongezee hela. Oya, familia vipi?
Safi.
Mtalii ni mwanangu? Hebu simame kwanza huko kwanza.
Mi
Maana mimi nikionaga kofia kama hizi huwa nawazaga watalii pekee yake. Sasa hapa nawazaga tu watalii. Mtalii ni mwanangu?
mchoraji.
Eh?
Mchoraji.
Ah, mchoraji. Ah, ama kweli mazingira tofauti, fursa sawa kwa vijana. Kwa hiyo umeona fursa kwenye kuchora.
Actually nimeona fursa kwa sababu mimi waga nachora picha mbalimbali za viongozi, picha za wanyama na vitu kama hivyo.
Ni kiongozi gani ambaye uliwahi mkubwa ambaye uliwahi kuchora picha yake na ukamkabidhi ukafanikiwa kutoboa kumpa hiyo picha? Maana sio wote wanafanikiwa kufanya hivyo.
Kwanza ni Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye alikuwa ni waziri wa miundombinu, kiongozi wa kwanza ambaye nilifanikiwa kumkabidhi picha. Viongozi wengine nadhani ndio hivyo, kwa sababu tuwapishana, labda anaweza akawa mipango kwa mgeni rasmi, lakini ratiba yake ikawa imembana, akatuma mwakilishi. Kwanza ni kwa viongozi actually ni Abdallah Ulega.
Ni kiongozi gani ambaye unatamani kuchora picha yake? Yaani unavyoadhimisha siku ya vijana leo, kwa sema siku ya kijana leo, ningetamani kuchora picha ya kiongozi fulani na natamani mfikie ni nani?
Ya kwanza ni ya Mheshimiwa Joy Nanauka. Ya pili ni ya ndio waziri wa vijana.
Waziri wa vijana huyo? Naamini ataiona hii, Mheshimiwa Waziri wa Vijana. Kijana hapa anataka kuchora picha yako na natamani ya kukabidhi. Wa pili?
Wa pili ni picha ya Paul Makonda.
Unachagua vijana vijana tu.
Hapana.
Twende twende, lakini haina shida. Ni siku ya vijana pia. Ehe, ya tatu.
Ya tatu ni ya Mwigulu Nchemba.
Brazo umepigaje hapo?
Ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Kuna mwingine unatamani kumchora?
Wengine natamani kuchora wengi, lakini actually napenda nichore picha za viongozi wote. Kwa hiyo nadhani nikipata tu fursa naweza nikaziandaa zote za viongozi wa Tanzania nzima nikawapelekea. Kwa hiyo ni ratiba zao tu ndio zimekuwa ngumu.
Lakini unatamani uanze na waziri wa vijana.
Na waziri wa vijana.
Mimi naamini ataiona na kuna siku unaishi Dodoma.
Nipo UDSM.
Wewe kama mchoraji, wewe ni siku ya vijana kimataifa. Na mimi naamini ni mchoraji wa kimataifa. Kama unachora viongozi wakubwa kama hivyo na vitu vingine kama hivyo sawa. Hivi ulivyoona hivi hujatamani kuchora picha yangu?
Actually natamani sana nichore. Nadhani pia kama kesho utakuwepo nitakuchora pia.
Hivi ni mpaka mtu awepo hapo ndo unamchora?
Pote unaweza ukatuma picha nikachora, au unaweza ukawepo nikawa nachora, vyote.
Hatimaye nimepata fursa. Dorcas Raymond pamoja na wenzako hapo Baragumu hapo, tutachora picha yenu alafu tutawatumia. Wewe unatoka Dar es Salaam. Kwa hiyo kisha kuna mtu tutakutumia picha yake umchore pale studio, alafu utakupa nafasi ukaenda ukamkabidhi pale studio. Hapo vipi?
Itapendeza sana kwa sababu kweli nitafurahi sana.
Unakula shavu hapa hapa. Hii siku inakumbusha kitu gani au ina maana gani kwako kama mchoraji kijana kabisa?
Kwanza tukianza kwa kauli mbiu ya mwaka huu kwamba mazingira tofauti, fursa sawa kwa vijana. Mimi nanikumbusha kwamba vijana tumeisha pewa nafasi ya kuweza kuonyesha uwezo wetu. Lakini pia vijana tumepewa nafasi ya kuweza kuonyesha kitu ambacho tunacho. Lakini pia tumepewa vijana fursa ya kuweza kukutana na opportunity. Kuna msemo pia waga anasema Mheshimiwa Dr. Mapana anasema kwamba punguza protocol tukutane site. Kwa hiyo ni wakati wa vijana kuweza kushow up, wakati wa vijana kuweza kuonyesha uwezo tulionao, ni wakati wa vijana kuweza kukutana na fursa. Mwanafilosofia maarufu Karl Marx anasema where the youth meet opportunity. Kwa hiyo ndio muda huu mwafaka kuweza kukutana na hizo fursa.
Kama ulivyokutana na fursa ya kunichora.
Na of course ndio.
Kisha unachora bana.
Usijali, kesho utakuwepo.
Mimi nitakwambia tutawasiliana. So far, unadhani ni vitu gani ambavyo katika mazingira tofauti hayo hayo yanakwamisha vijana kidogo, wanashindwa kuzitambua hizi fursa? Kuna vitu vinakwamisha kwa sababu kama ni mazingira tofauti, fursa sawa. Nafikiri kuna mahali wazee wanasema tunakwama, yani vijana.
Asante. Cha kwanza mimi nadhani changamoto kubwa ni mwamko wenyewe wa vijana. Sababu unaweza kukuta ni event kama imetokea lakini asilimia kubwa vijana hawajafika. Lakini event mbalimbali zipo lakini vijana hawajitokezi kwa ajili ya kuona opportunity. Sababu event kama hizi ndio wanakuja makampuni mbalimbali. Unaona kama hapo kuna UNDP, kuna VISO, kuna UNFPA, makampuni hapo mengi sana. Kwa hiyo nadhani kijana hapo kuja katika event kama hii ndio muda wake wa kuonana na opportunity mbalimbali, kuonyesha uwezo na kupata fursa. Usisubiri fursa ikufuate, ifuate fursa. Kwa hiyo mimi nimetoka Dar es Salaam, nimefika paka Dodoma kwa ajili ya kufuata fursa iliko.
Na umeiona.
Na nimeiona.
Ningetamani kuambia fursa gani umeiona hapa, lakini wacha kwanza wale ambao wanatazama waone wivu kidogo. Basi mimi nakutakia kila la heri ndugu yangu.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kuongea mbele ya media kubwa Channel 10, lakini pia Magic FM.
Okay.
Mungu awabariki sana.
Kila la heri.
Asante.
Hakikisha unachora hizo picha.
Sawa sawa.
Nitakutumia. Dada mambo mzima.
Safi, habari? Niko poa.
Unapiga picha hapa nini? Sema umewaka.
Yeah, okay. Nashukuru.
Umependeza. Hivi upendelee kusuka eh?
Asante sana.
Sio vitu vyako hivi. Unaona kama gharama yani unapeleka kwenye vitu vingine au ndio lifestyle ya kwako?
No, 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 no. Na nafanya vyote, inategemea.
Ila kwa leo mama kunyoa.
Yes, nimeamua kunyoa kwa sababu napumzika.
Kumbe kuna mapumziko.
Yes.
Na mtuambii.
Yeah, inategemea. Kama mimi majukumu yangu, kuna muda nakosa muda wa kukaa saluni vizuri, so sometimes naona ni kupunguza ile mambo mengi, nikate nywele.
Kwa hiyo muda wa kukaa saluni ndo unafuata fursa, unafuata fursa kama hivi.
Yeah, kabisa. Kabisa.
So far, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Gift Daniel, mimi ni mkazi wa Dodoma, naishi Makulu.
Kama binti wa Kitanzania kabisa, hii siku kama ya leo ina kwenye kichwa chako, yani inapokuja siku ya vijana kimataifa, ni vitu gani ambavyo vinakuja kichwani?
Siku kama hii manake nakutana na watu wengi, nakutana na vitu tofauti ambavyo nimezoea kuona kila siku. Nitakutana na watu tofauti walionizidi uelewa, maarifa na vitu vingi. Maybe mfano nafanya biashara, nitakutana na watu wanafanya biashara zaidi yangu, nitakutana na wasomi zaidi yangu. Yes, nitakutana na mambo mengi kwa sababu kama humo ndani manake tumejifunza mambo ambayo awali before sijaja sikuwa nayo. Mimi naamini kwamba yani hakuna kitu ambacho mtu hawezi kukifanya. Kama mwanaume anaweza kuvua samaki, basi mimi ninaweza kuvua samaki. Fursa zinatafutwa. Wasilale, wasikae nyumbani, wasisubiri kuambiwa ambiwa, watoke wapate fursa. Kama nilivyotoka mimi leo nakutana na watu tofauti. Sikutegemea hata ningekutana hata na Channel 10. Yes, ni fursa. So vijana watoke.
Mimi mwenyewe sitegemea kukutana na wewe, ni fursa.
Yeah, asante.
Okay, wakati tunaelekea elekea kumaliza, ngoja kwanza kuna kikao kinaendelea hapa, ngoja kwanza tukivunje kikao. Kuna kikao kinaendelea hapa, ngoja nikivunje. Bila shaka huyu ndo mwenyekiti wa kikao.
Yeah, of course, of course, of course.
Wanakuita nani mwenyekiti?
Mimi bana naitwa Mr. Elias Abdalla Hussein.
Hii siku inafurahisha kitu gani kama vijana?
Kwa kweli, hii siku ya leo binafsi kwanza nimefurahi sana. Maana nimekutana na vijana ambao sijawahi kutana nao. Hata wote ambao nawaona hapa tume network katika hii siku ya leo.
Ndio nimekutana leo na mnafurahia hivyo kama vile mmetoka sehemu moja.
Kwa hapa kuna wengine ndo raha vijana ukikutana. Kwa hata katika siku hii ya leo tumekutana hapa, wengine ndo wamehitimu chuo juzi. Kwa hiyo wanauliza bana, vipi mtaani vipi? Kwa hiyo tunawapa madini namna ya kukaa mtaani na vijana wenzao, lakini pia kuungana na sisi. Yeah.
Eliasi, wakati tunaadhimisha siku ya vijana kimataifa, unafikiri sisi kama vijana tunaadhimisha siku hii pengine tukiwa na vitu gani ambavyo kama vijana tunapaswa pengine tuachane navyo ili tuweze kufikia hizo fursa sawa ambazo tumewekewa katika mazingira tofauti kama kauli mbiu inavyosema?
Ndio. Nadhani yako mengi sana ya kuachana nayo, lakini mengine ya kuyafanya. Mfano, vijana wengi wa sasa hivi wanaamini katika shortcut. Ni kitu ambacho iko hakipo, kwamba nikifanya hivi, yaani mtu kahitimu labda chuo mwaka jana au mwaka huu au mwakani tuseme, anataka mwaka huo huo labda apate milioni 100 au labda apate kazi fulani ambayo ni kazi ambayo ukiangalia yeye mwenyewe ana uwezo nayo. Kwa hiyo vijana sasa hivi kwanza tufanye kazi, lakini pia tuwe wavumilivu, yani tusiwe pia wepesi wa kukata tamaa, tuwe wavumilivu. Labda kama unaamini jambo fulani, kilimo, uongozi, nini, kwanza jijenge kwenye ile nafasi au kwenye ndoto yako. Ukishajijenga, lakini pia tengeneza namna ya kukutana na watu ambao wapo katika hiyo engo ambayo unaitaka. Labda kama ni kilimo, tafuta watu wa kilimo. Labda kama ni uongozi, tafuta watu wa uongozi.
Professional mimi ni wakili, lakini pia ni mkuu wa idara pale TAYNACO,
Tena ko
Tanzania Youth for Cooperation, Tanzania Youth Building Corporation.
wewe sheria zimelala kichwani hapo.
Zimelala, mimi ni wakili.
Wakili. Hivi kwenye masuala ya sheria uwakili hivi, unafikiri pengine siku kama hii kuna ujumbe gani kwa vijana katika masuala ya kisheria sheria hivi?
Unaona kila kitu kinachoanzishwa kwamba vijana wanahiki ni kwa mujibu wa sheria. Kwa sheria ndo zinazowapa security wa vijana, wanakuwa wanajisikia kwa wana amani, wana kila kitu. Kwa kikubwa ni kuzijua sheria na kuzilinda na kuziheshimu pia.
Kwa hiyo kumbe ukiwa na mfumo mzuri, ukizingatia sheria, unaweza ukaishi vizuri na ukafurahia zile ile fursa zile.
Ndio unasifurahia kabisa. Na kikubwa ni taarifa. Vijana wengi hawana taarifa. Kitu ambacho mimi nimejifunza, vijana wengi hawana taarifa, vitu vingi hawavifahamu. Mwingine unakuta analaumu tu kwamba hatuna hiki, mbona hatupewi hiki, hatupewi hela, hatupewi nini, lakini kumbe mtu amekosa tu zile taarifa. Lakini watu wengi kama wanakuwa wanapewa taarifa zile sahihi na kwa wakati sahihi, inakuwa ni rahisi sana kwa vijana kuwa aware na kitu ambacho kinaendelea.
Basi mimi namba nitakutafuta, unipe namba ya simu ili nipate hizo taarifa basi, au hizo taarifa. Umesema vijana wengi hatuna taarifa, na mimi nataka hiyo taarifa.
Karibu sana.
Na matikiti nakula kama kawaida.
Karibu.
Tunapiga maneno hapa na wakati huo tunapata vitu vya afya, vitu vya matunda matunda hapa. Vijana, hakikisha pia unaishi. Kijana, fanya kazi, tafuta hela, lakini uishi maisha ambayo unayapenda, kula matunda kama haya, au unasemaje ndugu yangu?
Yaani ni kula ni kujenga afya. Na niende moja kwa moja kwenye malengo yako mwandishi wa habari. Kwa majina mimi naitwa Sadiki Agostino Matayo, ni katibu mkuu wa shirika la vijana kwa ujenzi wa taifa TAINACO.
Sasa kumbe shirika liko hapa. Nyie kama shirika mnaohusika na masuala ya vijana, mnawasaidiaje vijana kufikia hizi fursa katika mazingira tofauti?
Kwanza kabisa unachotakiwa kujua ni kimoja, kwamba mashirika yote ya vijana yaliyopo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mekanizmu ndani ya Wizara ya Vijana. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika hapo ni Wizara ya Vijana kurecognize mashirika ambayo yana uwezo wa kuwafikia vijana kwa wakati wengi kwa wakati mmoja. Lakini pia Wizara ya Vijana itoe ushirikiano kwa mashirika yote. Kwa hiyo sisi kama mashirika ya vijana tunayo nafasi kubwa sana kuhakikisha vijana wanajua taarifa, wanatambua. Lakini pia sisi tunao uwezo wa kujua changamoto za vijana mapema hata kuliko Wizara ya Vijana, kwa sababu sisi tunashirikiana nao moja kwa moja. Kwa mfano, sasa hivi mimi ukiniuliza changamoto za vijana walioko Zanzibar katika wilaya ya Wete, nina mratibu yuko kule halmashauri ya Wete, ananiambia, na mimi na uwezo wa kuzichukua zile taarifa nikazikusanya kama katibu mkuu nikawakilisha serikalini kwa ajili ya kuzifanyia kazi.
Naam, tunafunga na hili. Mbona kama umekaa kisanii sanii sana unaimba?
Yes, naimba.
Kama vile nilijua niko na msanii wa siku ya vijana. Umeshatumbuiza kwanza? Au hujapata nafasi?
Yes, nishafanya. Hapana, nishafanya performance.
Nikupe sasa hivi hapa. So far umetokea wapi?
Nimetokea Dar es Salaam.
Huwa ni vitu gani una enjoy sana ukiwa Dodoma?
Cha kwanza ni mazingira. Mazingira huwa yananifanya na enjoy sana, lakini pia thamani ya maeneo ambayo nakuwepo, kwa sababu asilimia kubwa sana ukisikia unaenda Dodoma lazima ufike sehemu fulani hivi ambazo kama mazingira kama ni mazuri sana, lakini pia unakutana na watu tofauti tofauti, vitu kama hivyo. Na watu wa Dodoma bwana wanaishi blaza, wanaishi.
Wanaishi.
Haki ya Mungu, wanaishi. Yaani ukiulizwa kwamba unafanya kazi gani Dodoma, kuishi tu Dodoma yenyewe ni kazi.
Mbona ulikuwa unaelekea huko? Okay, umesema wewe ni msanii, unafanya vitu vya kisanii sanii. Hebu nani kidogo basi, shusha kidogo hapo tujue kama aliomo yamo. Su tu unatupiga tu hapa na siku yetu ya vijana hapa.
Okay, mimi naimba nyimbo za zinazohusu masuala ya afya ya uzazi kwa vijana, kinamaanisha kwamba SRHR. So sawa, okay.
Hiyo hiyo fresh.
Tunajifunza mengi kuhusu afya ya uzazi, tunaelewa mengi ukatili wa siku hizi, na tunaahidi elimu itatolewa vyema, bila ukaidi wataelimika vijana, na tena ikibidi uzazi wa mpango vijana tunafundisha vizuri ili wapate faida vijana, kuhusu uzazi wa mpango, athari za ngono, mara mimba za utoto na mengine mengi, huku tukiamini tunaweza. Sema tunaweza, tukiamini
Tunaweza.
Sauti ya vijana na Chaneli 10, kwa pamoja Dodoma kupinga ukatili.
Tunaweza. Tunaweza. Producer nani hapa mwanangu?
Ase producer ni Walevani, anaitwa Gachi B.
Oi, ulimpataje huyo? Maana sio kufika pale sio padogo.
Eh bwana, of course sio padogo, lakini ni connection.
Okay.
Yes.
Na connection ambazo zinapatikana eh?
Yes, ni connection ambazo hizo connection zitakuunganisha na watu walio karibu na hawa watu wakubwa. So kama
Da, yuko ni msanii. So far, hii siku ya vijana, wewe kama msanii, tushazungumza na vijana wengi wanafanya issue mbalimbali mpaka na wanasheria.
Yes.
Wewe ni msanii, hii ina maana gani kwako?
Kwangu ni sehemu kubwa sana ya vijana kuweza kupata jukwaa nzuri la kuweza kushare changamoto, lakini pia vitu ambavyo vijana wanavihitaji, kwa sababu all in all ni kwamba tuna vitu ambavyo sisi vijana tunavihitaji. Vitu gani? Ndo kama hivyo, huduma rafiki kwa vijana, lakini pia taarifa sahihi kuhusu masuala ya afya ya uzazi na changamoto mbalimbali ambazo zinatukumba sisi kama vijana. So hii pia ni jukwaa letu kubwa sana, lakini pia sisi wasanii, hii ni platform kwa sababu unakutana na watu directly. Umetunga kama nyimbo yangu ya vijana, unakutana na vijana wenyewe. So ni sehemu kubwa sana ambayo inatusaidia sisi na ni muhimu sana kwetu.
Kwa hiyo kwa maneno mengine, kijana anayetoka mkoa mwingine akaenda mkoa mwingine tena kwa ajili ya fursa, sio kupoteza muda.
Yaani sio kupoteza muda, kwanza hiyo ni chance, akipata hiyo asiichezee.
Kama wewe.
Haswa haswa akisikia anaenda Dodoma. Ai.
Siku ya kimataifa ya vijana ambayo inafanyika kila mwaka tarehe 12 mwezi wa 8, na mwaka wa 2026 tumepata bahati Dodoma kuhodhi mamia ya vijana ambao walikuwa wanaadhimisha siku yao siku ya leo, nikiwemo na mimi hapa, na tumesikia mambo mengi sana ambayo wamezungumza, siku hii ina maana gani kwao, fursa ambazo zipo, changamoto ambazo wanakabiliana nazo katika kufikia fursa, suluhisho na vitu vingine kama hivyo, masuala ya teknolojia, masuala ya afya na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Leonard Mwacha na narudisha matangazo haya jijini Dar es Salaam kuendelea na matangazo mengine, programu zingine ambazo zinaendelea hapo, ikiwemo marudio ya asubuhi njema. Asante sana Dorcas pamoja na jopo zima la Baragumu Live.
We nini?
Watu wamenitumia linki, wameniambia kuna kazi, bonyeza linki, nimebonyeza, akaunti yangu ya hisa sioni.
Ha. Mkude, saizi kuna wizi sana mtandaoni. Jifunze kulinda taarifa zako. Acha kubonyeza bonyeza malinki hayo ambayo huyajui. Pia badilisha password zako mara kwa mara na usitumie password ambazo mtu anaweza akabuni akaingia kwenye akaunti yako.
Sasa siku zote unajua haya, mbona ulikuwa uliambi?
Ndio nimekwambia sasa.
Unaniambia wakati watu washachukua.
Sasa utajirekebisha wakati mwingine.
Niache.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naam, ni mtangazaji wetu huyo Leonard Mwacha kutoka kule Dodoma ambaye ametupitisha katika siku hii ya kimataifa ya vijana duniani ambapo amezungumza na vijana mbalimbali. Tumewasikia yale walionayo kuhusiana na siku yao, lakini vile vile changamoto ambazo wanaona zinawakabili ambazo wanatamani kuona zikitatuliwa ili basi waweze kuzifikia fursa, lakini mwisho wa siku waweze kujenga uchumi wao pamoja na ule wa taifa kwa ujumla, tukitambua kabisa kundi hili la vijana ndio nguvu kazi na ndio kundi ambalo lina idadi kubwa ya watu kwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo basi tukiwa na muktadha huo, na kama nilivyokuambia hapo awali mtazamaji kwamba kongamano la vijana limeanza kule Dodoma jana na kauli mbiu inasema kuhusiana na mazingira yasiwe kikwazo kwa kijana kufikia fursa mbalimbali zikiwemo za uchumi, lakini vile vile na maendeleo. Lakini katika kongamano hilo pia masuala mbalimbali yamezungumzwa ikiwemo mambo yanayo ikiwemo kwanza, kumefanyika kongamano maalum kuhusiana linalojadili masuala ya ajira, afya ya vijana, lakini vile vile akili unde yani AI na uzalendo.
Lakini kongamano hilo lilifunguliwa na mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini ambaye ni Bi Susan Ngongi Namondo, na linaendelea mpaka hii leo ikiwa ni tarehe 12 Agosti ambapo ndio kilele cha maadhimisho hayo. Na hapa tuwasikilize baadhi ya viongozi ambao walifungua kongamano hilo jana, akiwemo Jennifer Omolo ambaye ni katibu mkuu ofisi ya Rais maendeleo ya vijana, lakini pamoja na Dr. Majaliwa Marwa ambaye ni mwakilishi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu ulimwenguni UNFPA. Tuanze kumsikiliza Jenista Omolo na baadaye tutamsikiliza Dr. Majaliwa Marwa.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022, Tanzania bara ina jumla ya vijana milioni 20.6 wenye umri wa miaka 15 hadi 35. Hii ina maana kuwa tukiwajenga vijana, tunawajenga nguvu kazi ya taifa. Tukiacha vijana nyuma, tunapunguza kasi ya maendeleo ya taifa. Ndugu vijana, ninaomba mniruhusu nitumie hadhima hii kuzungumza kama mama na mlezi. Na kama mnavyoniona mimi ni mama. Ninajua kuwa kijana si safari rahisi kila wakati. Wapo wanaotafuta kazi kwa muda mrefu. Wapo wenye mawazo mazuri lakini hawajui waanzie wapi. Wapo wanaopita katika msongo wa mawazo kimya kimya, lakini hawajui waanzie wapi. Wapo wanaojiunganisha na maisha wenyewe kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuona kuwa wao wamechelewa. Wapo waliowahi kujaribu wakakosea, wakapoteza fedha au kukataliwa, na sasa wanaogopa kuanza tena. Napenda kuwaambia kuwa msijidharau, msijifiche na msikate tamaa. Kukosa jibu leo hakumaanishi kuwa maisha yako hayana mwelekeo. Kukosea si mwisho wa safari, ni nafasi tu ya kujifunza, kurekebisha na kuendelea. Lakini matumaini pekee hayatoshi wanangu. Kijana anahitaji kujifunza, kujitambua, kujipanga, kusikiliza ushauri na kuwa na nidhamu na kuchukua hatua. Narudia, kuchukua hatua. Kongamano la leo limeandaliwa kujadili maeneo manne yanayogusa maisha yetu na maisha yenu vijana: ajira na kazi zenye staha, afya na ustawi wa vijana, akili unde, ubunifu na uchumi wa kidijitali, pamoja na elimu ya uraia, uzalendo na ushiriki wa vijana katika maendeleo. Ninapenda tuyajadili maeneo haya kama mambo yanayoyaunga katika maisha ya kijana. Kijana anahitaji ujuzi na kazi, lakini pia anahitaji afya, anahitaji teknolojia, lakini pia anahitaji maadili. Anahitaji haki ya kusikilizwa, lakini pia anahitaji kutimiza wajibu wake kwa jamii na kwa taifa kwa ujumla. Wanangu vijana, kuhusu ajira na kazi zenye staha, nataka kila kijana ajiulize, nina ujuzi gani? Ujuzi wangu unatatua tatizo gani? Naweza kuboresha vipi? Soko linahitaji nini? Ni nani ninayeweza kujifunza kwake? Kazi haianzi tu pale mtu anapoajiriwa ofisini. Hapana. Kazi ipo katika kilimo, ufugaji, uvuvi, viwanda, biashara, madini, ujenzi, teknolojia, sanaa, michezo, utalii na huduma mbalimbali. Kitu muhimu ni kijana kuona kazi kwa heshima. Tusidharau kazi. Kujenga ujuzi unaotambulika na kufanya anachofanya kwa ubora na uaminifu. Hicho unachokifanya kifanye kwa ubora na uaminifu. Mnapotafuta fursa za mikopo, ajira au biashara, jiandaeni kujifunza. Jifunzeni kuandika andiko au maombi ya maandiko ya kibiashara, kutunza kumbukumbu, kutumia fedha kwa kusudi lililokusudiwa, kutimiza makubaliano na kuheshimu muda. Fursa inaweza kufunguliwa na serikali au mdau, lakini uaminifu na kusimamia fursa hiyo Unajengwa na kijana mwenyewe. Niongelee kidogo kuhusu afya ya ustawi. Ninaomba msipuuze afya zenu kwa sababu ya harakati za maisha. Najua tuna harakati nyingi nyingi, lakini afya zetu ni muhimu. Ndoto inahitaji mwili na akili yenye afya. Kijana akipitia msongo wa mawazo, huzuni anayomudu, hofu, matumizi ya dawa ya kulevya, shinikizo la rika au changamoto ya afya ya uzazi, usiogope kuomba msaada. Kuomba msaada si udhaifu, wanangu, ni hatua ya kujikinga. Msichekane wala kunyanyapaa kijana anayepitia changamoto ya afya ya akili. Msukumeni apate mtu wa kuzungumza naye na apate huduma sahihi. Jifunzeni pia kusema hapana jambo linalohatarisha maisha yenu. Rafiki anayekusukuma kutumia dawa za kulevya, kufanya uamuzi usio salama au kuacha jambo jema si rafiki anayejenga maisha yako. Ujasiri si kufanya kila jambo wanalofanya wengine. Ujasiri ni kusimamia kwenye uamuzi unaolinda afya, heshima na mustakabali wako. Naomba niongelee kidogo kuhusu akili unde, ubunifu na uchumi wa kidijitali. Vijana wangu, teknolojia inaweza kuwa darasa, soko, ofisi na chombo cha kutatua changamoto. Lakini teknolojia si njia ya mkato wa kuacha kufikiri, kujifunza au kufanya kazi. Tumia akili unde kukusudia kutafuta maarifa, kuboresha wazo na kuongeza tija. Usiitumie kudanganya, kuiba kazi ya wengine, kusambaza taarifa zisizo sahihi au kufanya udanganyifu. Linda taarifa zako binafsi kama kijana. Hakiki unachokisoma na kumbuka kuwa maamuzi yenye athari kwa maisha ya watu yanahitaji busara, maadili na uwajibikaji wa binadamu. Vijana wangu, simu mlionayo inaweza kupoteza muda, lakini inaweza pia kujenga ujuzi, kutafuta soko na kuunganisha na fursa. Jiulize kila siku, teknolojia unayotumia inakujenga au inakupotezea muda? Jibu la swali hilo lipo katika maamuzi yenu, vijana wangu. Taifa linahitaji vijana wanaojua haki zao na kutimiza wajibu wao. Uzalendo si maneno pekee, ni kufanya kazi kwa uaminifu, kulinda mali ya umma, kuheshimu sheria na kulinda amani, kuwasaidia wenye uhitaji, kutunza mazingira na kukataa rushwa, chuki na vurugu. Ushiriki wa kijana haupimwi kwa ukubwa wa sauti yake pekee, unapimwa pia kwa ubora wa hoja, heshima kwa wengine na utayari wa kushiriki kutekeleza masuluhisho yaliyopendekezwa. Mitandao ya kijamii imetoa nafasi kubwa ya vijana kutoa maoni. Tumia nafasi hiyo kwa kujenga. Narudia, tumia nafasi ya mtandao kwa kujenga. Tofauti ya mawazo isikufanye umdhalilishe mwingine. Kabla ya kusambaza taarifa, jiulize kama ni ya kweli, kama ina manufaa na kama haitaharibu amani, heshima au maisha ya mtu mwingine. Uhuru unaenda pamoja na uwajibikaji. Ndugu vijana, serikali itaendelea kufanya wajibu wake na kuweka sera, mifumo, rasilimali na mazingira wezeshi. Kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana, mikopo ya 4% ya mapato ya ndani ya halmashauri, fursa za manunuzi ya umma, programu za kukuza ujuzi na uwezeshaji katika sekta ya uzalishaji, serikali itaendelea kuwafikishia vijana fursa katika maeneo yao. Lakini programu hizi zitakuwa na maana zaidi pale vijana mtakapozitumia kwa nidhamu, uaminifu na malengo ya kujenga maisha endelevu.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema mazingira tofauti, matarajio yanayofanana. Inatukumbusha ukweli muhimu sana kwamba vijana wanaweza kutoka katika mazingira tofauti, Mijini au vijijini, upande wa pili wa Muungano ama Tanzania bara, wenye ulemavu au wasio na ulemavu, kutoka familia na jamii zenye fursa tofauti, lakini wote matarajio ya msingi yanafanana. Vijana wa Kitanzania na kote duniani wanataka elimu bora, wanataka ajira na fursa za kujiajiri, wanataka mazingira salama na yenye heshima, wanataka afya bora ikiwa ni pamoja na afya ya uzazi, lakini pia wanataka fursa kwenye teknolojia na ubunifu vitumike kufungua fursa mpya. Vijana wanataka sauti zao zisikike katika maamuzi yanayounda maisha yao na mustakabali wa nchi yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, tunapozungumzia maendeleo ya vijana hatuwezi kuzungumzia maendeleo bila kuzingatia afya na ustawi wao. Na afya ya uzazi ni sehemu muhimu ya haki za binadamu, afya ya jamii na maendeleo endelevu. Kijana mwenye taarifa sahihi, anayepata huduma bora na rafiki za afya, anayelindwa dhidi ya ukatili, ndoa za utotoni, mimba za utotoni, ukatili wa kijinsia na unyanyasaji, ana nafasi kubwa zaidi ya kukamilisha elimu yake, kutumia vipaji vyake na kuchangia katika maendeleo ya taifa. Mkutano huu pia unatukumbusha kwamba vijana sio viongozi wa kesho pekee. Vijana ni viongozi wa leo. Katika malengo ya maendeleo endelevu, Sustainable Development Goals, vijana ni nguvu muhimu ya kuharakisha maendeleo. Lengo namba 3 la maendeleo endelevu ya ulimwengu linatukumbusha umuhimu wa afya na ustawi. Lengo namba 4 linatukumbusha kuhusu elimu bora. Lengo namba 5 linatukumbusha kuhusu usawa wa kijinsia. Lengo namba 8 linatukumbusha kuhusu ajira zenye staha na ukuaji wa uchumi. Na lengo namba 9 linatukumbusha kuhusu ubunifu na miundombinu. Na lengo namba 10 kuhusu kuondoa kukosekana kwa usawa. Malengo haya hayawezi kufikiwa bila vijana. Na zaidi ya yote hayawezi kufikiwa bila kushirikisha vijana, kushirikishwa katika kubuni, kutekeleza na kutathmini masuluhisho yanayohusu. Na hapo ndipo sasa umuhimu wa dira ya 2050 unapokuwa muhimu zaidi. Tanzania tunayoitaka miaka 24 kutoka leo itajengwa na watu wenye maarifa, ujuzi, ubunifu na uwezo wa kutumia fursa zinazotokana na mabadiliko ya teknolojia na kiuchumi. Na nani atakuwa mstari wa mbele katika kujenga maendeleo hayo na Tanzania hiyo tunayoitaka? Ni vijana. Kwa hiyo tunapozungumzia Tanzania ya 2050 hatuwezi kuzungumza tu kuhusu vijana, bali tunapaswa kuzungumza na vijana na pamoja na vijana. Katika dunia inayobadilika kwa kasi, ubunifu ni nguvu ya maendeleo. Teknolojia inabadilisha namna tunavyojifunza, tunavyofanya biashara, tunavyowasiliana na tunavyopata huduma. Vijana wa Tanzania wana mawazo, vipaji na uwezo wa kutumia teknolojia katika kutatua changamoto zinazotukabili. Tunahitaji vijana ambao hawatauliza tu nifanye nini kupata ajira, bali watauliza ni tatizo gani katika jamii yangu ninaweza kulitatua. Tunahitaji mawazo mapya katika elimu, afya, kilimo, mazingira, ajira, biashara, teknolojia na huduma za kijamii.
Naam, mtazamaji, kipindi hewani ni Baragumu, ambapo hapo tulikuwa tumemsikiliza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana ambaye ni Jennifer Omolo, lakini vile vile tukamsikiliza Dr. Majaliwa Marwa ambaye ni mwakilishi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu ulimwenguni UNFPA. Basi nafikiri kwa vijana walau nimegusia ya kutosha, kuanzia kule Dodoma ambapo Leonard Mwacha alivyotuletea machache, alikuwa anazungumza na vijana, lakini tumewasikiliza pia wataalam hao ambao jana walizungumzia kule Dodoma katika mwanzo wa kongamano hilo la kuelekea leo ambao ni siku ya kimataifa ya vijana ulimwenguni. Na sasa basi tunaelekea kule Zanzibar. Mtazamaji, kama unavyofahamu, Kizimkazi basi imekwisha noga, ambapo leo Jumatano tarehe 12 Agosti 2026 pazia la shangwe na fursa za Kizimkazi la tamasha hilo la Kizimkazi linafunguliwa rasmi, ambapo litaendelea hadi tarehe 14 Agosti. Mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile atakuwepo na rais mwenyeji ambaye ni Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa kule Zanzibar. Kwa sasa tunajiunga moja kwa moja na Kizimkazi Zanzibar.
Wote kwa watu wote. Asema wapi we, hema wapi viongozi wetu waje hapa tufurahike nao. Hema waje hapa, hema waje hapa, waje hapa. Hema na kuita Baba Idrisa Kikone na kutaka uwanjani. Viongozi wetu wa chama na wataka uwanjani. Leo ni furaha kwetu, bo tumefurahika moyoni, eti waje hapa we. Asema Baba Mbeto simama nawe na kutaka uwanjani. Baba Talibu kwamuona kaja hapa uwanjani. Baba Magoti yuko wapi naye pamtaka uwanjani. Leo kaja Kizimkazi kafurahi moyoni, eti waje hapa we, waje hapa, hema waje hapa, waje hapa. Asema chanwa matunda we tamasha letu la ng'ara, na chanwa matunda we tamasha. Asema lenu na nanu nevo tamasha letu la ng'ara. Asema chanwa matunda we baba Mwinyi ng'ara, na chanwa matunda we. Asema chanwa matunda we mama Hamida ng'ara. Asema chanwa matunda mama Riziki Pembe ya ng'ara, na chanwa matunda we. Asema chanwa matunda we hata baba Afya ng'ara.
Asanteni sana Kibati, naomba tuwapongeze kwa kazi nzuri. Asanteni sana, asanteni sana Ngoma ya Kibati kwa kuweza vizuri. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, shughuli yetu hii inakusanya pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kadhalika na hata wageni wetu wengine kutoka nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata nje ya bara la Afrika kwa ujumla. Leo Mheshimiwa Petro Magoti amefuatana vile vile na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Hai, Mheshimiwa Hassan Bomboko. Naomba tumpigie makofi pia naye kwa kutoka Kilimanjaro kuja hapa. Mheshimiwa, tunaye hapa Dulla Makabila. Niliyajua tu haya. Basi tunampa nafasi Dulla Makabila kwa dakika 5, alafu tutaendelea. Atakuwepo leo mpaka kucha, lakini hatuketi. Sawa.
Watoto wa Zanzibari, tusimame tucheze singeli sasa, tusimame tucheze singeli Zanzibari. Basi kwanza piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi hapo hapo na piga piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga piga makofi, piga makofi hapo hapo.
Ndiyo, kinachoendelea hapa ni mtiririko wa burudani kupitia Kizimkazi Festival 2026, na hii imekuwa ni historia kubwa kwelikweli ambayo inaandikwa kila mwaka kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 14.
Wanangu mpo wapi? Sabona siwaoni. Sasa mpo wapi? Sabona siwaoni. Wanangu nawaita, mnakuja mnapiga makofi
Na mtazamaji, nikueleze tu kwamba leo ni shangwe na fursa kwelikweli.
Asema wanangu mikono juu kidogo.
Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali.